Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum, bila shaka haujambo na uko poa kabisa. Mimi naitwa Hassan Yusuf. Mwezi wa tatu, mchezaji maarufu sana kutoka club ya Arsenal alisilimu Thomas Partey, ambaye umaarufu wa kusilimu kwake haukwenda sana kama ambavyo hivi sasa umaarufu wake umeenda sana, na haswa ni kuhusiana na kile ambacho Partey amesema kwamba alisilimu kwa ajili ya kufata penzi, alisilimu kwa ajili ya mwanamke. Hii ndio taarifa ambayo iko duniani kote inayosema kwamba mchezaji huyo wa Arsenal amesilimu kwa ajili ya kufata penzi la mwanamke. Hili likoje? Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe. Mimi nitakujuza ukweli wote kuhusiana na taarifa hii. Nyota wa Arsenal Thomas Partey amesema alisilimu kwa sababu ya mpenzi wake kutokea Morocco, Sara Bella. Kiungo huyo wakati wa Ghana alisema aliamua kusilimu kwa sababu ya mwanamke anayempenda. Mchezaji huyo wa mpira wa miguu alisema kuwa amekuwa kwenye hadithi ya mapenzi ambayo hakuizungumzia sana, akisisitiza kwamba alikulia na kukua na Waislamu. Pia aliweka wazi kuhusu jina lake la Kiislamu ambalo ni Yakub. Kwa sasa yeye na Sara ni wanandoa. Partey alitangaza kusilimu kwake mwezi Machi wakati wa picha yake akiwa ameshikilia Qur'ani iliposambaa mitandaoni. Uamuzi wa mchezaji wa kandanda uligawanya maoni kati ya mashabiki wake kote ulimwenguni, kulingana na tovuti ya habari ya kandanda ya Goal. Wanariadha kadhaa na watu mashuhuri katika miaka iliyopita walitangaza kusilimu kwao. Kukubali kwa Partey imani ya Kiislamu kulikuja siku chache tu baada ya mchezaji wa soka wa Uholanzi na nguli wa AC Milan Seedorf pia kutangaza kusilimu kwake. Nyota huyo wa zamani wa Amsterdam alitangaza habari hizo kwenye akaunti yake ya Instagram. Habari hizo zikiwa zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zilipokelewa kwa makofi ya kishindo kutoka kwa mashabiki wa mwanasoka huyo wa zamani wa kimataifa. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya ndani, mchezaji huyo wa zamani alikamilisha ubadilishaji wake wa dini huko Dubai katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Mchezaji huyo alisema ana furaha kujiunga na jumuiya ya Uislamu. Aliandika kwamba ana furaha sana na ni mwenye kufurahi kwa kuweza kuungana na ndugu na dada wote duniani, akitoa shukrani zake kwa Sofia Makramati ambaye amemfundisha yeye zaidi kuhusu maana ya Uislamu. Seedorf anafurahia umaarufu mkubwa miongoni mwa mashabiki wa soka katika ulimwengu wa Kiarabu na Kiislamu. Kuhusu jina lake alisema kwamba atahifadhi jina ambalo baba yake alimpa kwa heshima ya wazazi wake. Seedorf alicheza vilabu vikubwa zaidi vya Ulaya wakati wa maisha yake ya soka ya kulipwa, ikiwa ni pamoja na Amsterdam, Inter Milan, Real Madrid, AC Milan hadi alipostaafu kutoka Brazil mnamo mwaka 2013. Kiungo huyo aliyezaliwa Jamhuri ya Suriname mwaka 1976 alijizolea umaarufu mkubwa kutokana na kuhusishwa kwa muda mrefu na klabu ya AC Milan ambayo ilimfanya kuwa miongoni mwa magwiji wa klabu hiyo. Seedorf ndio mchezaji pekee katika historia ya soka kushinda Champions League akiwa kwenye klabu tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na Amsterdam mwaka 1995, Real Madrid mwaka 1998 na AC Milan mwaka 2003 pamoja pia na mwaka 2007. Makadirio ya hivi punde yanaonyesha hivi sasa kuna Waislamu zaidi ya bilioni 2 kote ulimwenguni. Wakati huo huo, uchunguzi wa mwaka 2017 kutoka katika kituo cha utafiti cha Pew kiligundua kuwa Uislamu ndio dini inayokuwa kwa kasi zaidi ulimwenguni. Kulingana na utafiti huo, idadi ya Waislamu duniani inaongezeka kwa asilimia 73 kati ya mwaka 2010 hadi mwaka 2070, ikilinganisha Ukristo kuwa dini ya pili kwa kukua kwa kasi. Inakadiriwa kukua kwa asilimia 35 tu kwa kipindi hicho. So kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Mimi ni Hassani Yusuf.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.